KTN, Nairobi.
Now, the requiem mass for the 16 people perished in a road accident on the Nyeri-Nyahururu highway is underway at the ASK Kabiru Ini grounds in Nyeri. The interdenominational service brings together families, friends and leaders to honor the victims of Saturday's crash. Deputy President Kithure Kindiki and Nyeri Governor Mutahi Kahiga are among the leaders attending the service. The accident, which occurred at Matangaini in Mweiga area, involved a 14-seater matatu that was carrying 17 passengers, among them two minors and the driver.
Serikali ingetaka kuimarisha usalama barabarani kwa sababu tumepoteza watu wengi kwa ajali, na although hatujui nini ilitokea na nini inatokeanga saa zingine, lakini mambo ya barabara, kuna shida ya spidi, kuna shida ya magari ambayo ni mabovu mabovu, mengine ambayo hayajafanyiwa service, na ndiposa tumesema ya kwamba kama tungepunguza ule mwendo wa kasi katika barabara, ajali nyingi haziwezi tokea. We are requesting the judiciary to lift the orders which have frozen the use of speed cameras on our highways, the application of instant fines for offensive drivers. We need to operationalize the new law and the new program on road safety because we are losing so many people on the road.